Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 10, jina lake limehifadhiwa, mlemavu wa ngozi albino, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Katoro wilayani Geita, amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili kwa kuchanjwachanjwa na kitu chenye ncha kali na kumsababishia majeraha kwenye mwili wake, ambapo baada ya tukio hilo familia ilimkimbiza hospitali mtoto huyo kwa ajili ya matibabu. Tukio hilo limetokea Mei 4 mwaka huu majira ya saa 2 usiku katika mtaa wa Mtakuja, mamlaka ya mji mdogo Katoro, ambapo mtu mmoja ambaye hajajulikana alimvizia mtoto huyo akitoka kupeleka maji chooni na kuanza kumshambulia na kitu chenye ncha kali. Naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Kwa majina naitwa Flora Nzumbi, ni mama wa watoto watatu. Nitaanza kuizungumzia hiyo siku ilivyokuwa. Kwanza nitaanza na asubuhi. Yaani nitaanza na siku ya tukio. Kwa mfano kama leo, kesho ndo tukio sasa linafanyika. Aliniambia usiku kwamba shuleni kuna mtihani wa kujipima, wameambiwa waende. Haya, nikamuuliza sasa, nikamwambia hivi sasa hela mnatoa? Akasema ndio, ni 200 tu. Nikamwambia mbona mimi sina hela ya chenchi asubuhi? Akasema mwalimu amesema unafanya tu, unaenda hata Jumatatu unaenda nayo hela. Nikamwambia sawa, kama nitapata asubuhi chenchi nitakupa, ila nikikosa basi utapeleka Jumatatu kampe mwalimu ambaye amewafanyishia mtihani. Akasema sawa. Akaamka asubuhi mapema, akanawa, akaenda shuleni, akafanya mtihani. Sasa nikajiuliza mbona amechelewa, mtihani wenyewe mmoja tu, mbona muda unaenda? Baadaye akaja, nikamuuliza mbona mmechelewa na ni mtihani mmoja tu? Akasema mwalimu alisema tusubirie tusahihishwe, kila mtu apate mtihani wake. Sawa, lakini alikuwa mpole kuliko siku zote. Nikamuuliza unaumwa? Akasema hamna. Nikamwambia basi lowa maji nifue madaso ya mtoto. Haya. Yaani kiufupi tu mimi mwanangu ni msumbufu, ni mtukutu, lakini alikuwa mpole hiyo siku kama anaumwa mwenyewe, mpaka nikashindwa hata kuelewa. Nikasema labda anataka kuumwa homa. Namuuliza tena mara mbili, unaumwa? Akasema hamna. Basi lowa maji. Akaloa maji beseni moja, nikamwambia vute maloo matatu, akavuta. Hasa alipovuta akajaza. Baada ya hapo akaniuliza tena, akajaza. Alipojaza lile beseni moja maloo matatu hayo, vigereni vitatu. Akaniuliza tena, mama nikuongeze mengine? Wakati sio kawaida yake. Yaani huwa anapenda sana kwenda kucheza sana tu. Yaani sikufikiria kama angeniuliza niongezee tena kuloa maji. Wakati anakujaga tu saa zingine akitoka shuleni hata asinisalimie, maana anaogopa akinisalimia tu tamkalisha ndani. Akaniuliza nikuongezee, nikasema hayo hayo yanatosha. Mama nikacheze? Nikamwambia kacheze, lakini ucheze karibu. Muda sasa umeenda. Jioni jirani kuna kanisa, kuna mkutano pale. Mazingira ya jioni sasa yakafika ya mkutano kuanza, kwaya nini, wakaimba wakaimba watu. Walivyomaliza jioni sasa imeingia saa 12 pale kwenye saa 12 ile wanamalizia malizia, si ndio wakawasha watoto, ndio wakaanza kucheza, na yeye akaanza kucheza sasa ule muda akacheza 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 akacheza, walivyozima akatokapo sasa akaja nyumbani. Yaani huwa haogagi bila kuambiwa, hawezi kuoga, yaani mpaka mgombezane ndo akaoge. Lakini hii siku akatokako tu, alipotokako akafika akachota maji, akaingia bafuni akaoga, yaani kitu ambacho hata afanyagi. Akaoga vizuri vizuri, akatulia chumbani kwake. Sasa mimi ndo naamka kule chumbani, mtoto alikuwa analia. Huo muda nimelala, nimeamka, mtoto akaamka na yeye, nikaanza kufanyaje? Kumnyonyesha. Nikaamka sasa, nikaamka naye mtoto chumbani. Nikasema hivi, kwa kuwa ni kadogo, nikakaweke sebuleni ili kakiamka wakasikie hata huyu binti, maana nataka nikaoge. Unaona? Baadaye naamka huyu mdogo yeye akaoshwa na dada, nikaletewa ndani. Sasa mimi sikujua chochote. Kwa baadaye nikasikia tu, yani sikusikia chochote, kumbe anaita, ila moyoni nikawa nahisi kama vile naitwa.
Sasa nikajua nani ananiita, mbona Kazungu sauti sisikii? Yaani mafua yalivyokuwa yamenibana, ninavyokuwa naumwa kichwa, kichwa nilikuwa sisikii. Yaani hiyo siku nilikuwa nimekaa kama kiziwi, sikusikia chochote. Ule muda anaita mama, mama, maana aliita mara mbili. Na zile kelele sasa za watoto, mara akashikwa kwa nyuma. Watu walioona, kuna mama mmoja aliona akasema kwamba hivi yule mtoto alishikwa kwa nyuma, yani alishikwa kwa nyuma, ule muda anarudi ndani akamshika kwa nyuma. Sasa alipomshika kwa nyuma akaona anapigwa kama vile ndara. Na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga. Akahisi kwamba hivi labda ni ile michezo ya watoto ya ndara wanapigana. Naona kumbe ni panga sasa, ile sio ndara. Watoto nao hawaoni, si wako kwa, yani kawatega mgongo watoto wale, yeye huyo mtu kumbe amebeba panga. Watoto wakaanza kupiga kelele, mama Kazungu anapigwa bapa la panga. Kumbe sio bapa, anakata kabisa. Sasa mimi ni mtoto mara akalia, akalia kabisa kilio kikali. Yaani mimi kile kilio kikali ndo nilikisikia vizuri, lakini ule muda mwanzoni anaita mama mama, sikusikia kile kilio tu ndo nikakisikia kabisa. Sasa nikaamka kwamba nini amefanyaje, nikahisi labda ameteleza kisimani. Nikama sasa kama ameteleza kisimani, mbona analilia bafuni? Si ndo nitoke sasa. Natoka hivi nikakutana naye. Nilivyokutana naye yani nilivyomwangalia mwenyewe nikachanganyikiwa kwamba amefanyaje, amekatwa bahati mbaya na watoto wenzie au amefanyaje eh? Maana ni mkorofi, nikahisi labda amemkoroga mtoto mwenzie akamkata, nikahisi labda nilivyompa kazi ya kwenda kuchota maji ameenda kuchokoza watoto. Lakini nikajiuliza mbona watoto wa huu mtaa hawana hiyo nani tabia ya kukata mtu? Kama ni kugombana, si ndio? Nikawauliza kwamba amefanyaje? Yeye mwenyewe nikamuuliza umefanyaje? Nimekatwa na nani? Akasema na mtu. Wa unamjua? A. Nikatoka nje nikawauliza wale watoto kwamba hivi nyie watoto amefanyaje Kazungu? Wanasema hivi amekatwa, mtu amekuja akamvuta kabisa, akamvuta akaanza kugombana naye akamkata. Akamkata. Mnamjua? Hamna, hatumjui. Wale watoto wanasema hivyo. Nikarudi tena ndani yani mtoto kumwangalia, nikajiuliza kulia, nikashindwa. Yani nguvu zikaniishia, ile nguvu zinaniishia hivi, nikakumbuka mtoto nimemhangaikia, afe naona nikikosa nguvu tu hii, na hapa niko ndani, nguvu zikiniishia tu, huyu mtoto atakufa. Damu ndani, yani kwenye upanga akitoa sauti damu ndo zinamwagika sasa, mkononi na penyewe hivyo, yani naangalia mkono nofu ilivyoning'inia, ndo nazidi kupaa. Nikasema hapa nijikaze tu kama mama, maana nikisema nililie humu ndani hamna mtu atakayenisaidia, na ukizingatia sina hata salio kwenye simu. Simu ninayo lakini sina salio. Majirani nao pia hawajui. Sasa watoto wameona ndio, je, majirani wakubwa hawajaona, wataelewa kwamba humu kuna shida? Hapana, nijitahidi mwenyewe tu nihangaikie uhai wa mwanangu, kama kuna uwezekano basi awaishi hospitalini. Nikabidi sasa nimetoka ndani nikakimbia mwenyewe mpaka kwa balozi. Balozi wetu huwa ni boda, nikakimbia pale kwamba hivi nitamkuta tu nikamlete ili kusudi aje niwaishie mtoto hospitalini. Nikakuta hayupo. Ule muda ninarudi, nikafika nyumbani nikapiga kelele hivyo hivyo. Watu sasa wamesogea. Nikamfuata tena baba mmoja, ni jirani tu na yeye. Nikamwambia naomba umpigie mume wangu simu kama unasahaliwa, akampigia. Baadaye nikaona hata kama akipigiwa haisaidii, maana yuko kazini, kuja afike huku. Nikabidi nimeomba tena kwa wengine. Bahati huo huo muda akapita mtu mwenye pikipiki, nikahisi yule kaka ni boda, nikamuita. Nilivyomuita yule kaka, kaka samani, simama njoo boda, namuita hivyo hivyo, boda njoo. Hasa na yeye kumbe sio boda, anaangalia tu tena, hataki hata kuja kabisa. Yule kaka baadaye nikamkimbilia kabisa mpaka alipo, maana alifunga breki karibu tu kwa wale watoto pale waliposimama. Nikamkimbilia, nikamwambia kaka, tafadhali twende ukanisaidie, mwanangu atakufa. Inakuwaje mwanangu afe wakati wewe una usafiri hapa? Muda huo niliporudi nikaomba kavulana kamoja ka kwa jirani tena kenyewe, Kwamba sosi kimbia ukanitafutie pikipiki pale barabarani, jitahidi uzunguke upate. Kakakimbia na ule muda kanaenda na yeye sasa, yule baba ndo akawa anapita, ndo nikawa namuomba sasa. Baadaye akafunga breki namuita, akasema mimi sio boda. Nikamwambia hapana kaka, haijalishi mwanangu atakufa ndani, twende unisaidie, kwa kuwa wewe umepita na una usafiri, nisaidie. Yule kaka akakubali, akaleta pikipiki. Nikaenda ndani kumleta mtoto na majirani wakanisaidia kumleta sasa nje. Tukampandisha kwenye pikipiki. Kumpandisha yule kaka sio boda, hajazoea, naona labda hiyo kazi. Anakataa kwamba yeye hataki kuguswa nani damu, akasema atangulie mtu mbele yake kwanza, halafu mgonjwa akae katikati na kwa nyuma sasa wa kumshikilia. Sasa mimi naye najiuliza, ndani kuna mtoto mchanga, mimi mwenyewe nguvu hazimo, nitajikawaje? Nikawaomba majirani, jamani, naombeni mnisaidie. Basi mume wangu mkimfikisha tu hospitalini, mume wangu atakuwa ameshafika kule, maana nimempigia simu, naombeni. Akakosa sasa mtu wa kukaa pale katikati kama dakika 2 hivi hivyo, amekosekana. Baadaye kuna baba mmoja jirani yangu tu na yeye akakaa, yule baba akajitolea akakaa, akakubali kuchafuka hivyo hivyo akakaa. Haya, na kwa nyuma sasa nilikuwa nimeomba yule mtu ambaye nilimuomba ampigie mume wangu simu, ni jirani yangu tu, nikamuomba na yeye, babalo, naomba unipelekee mwanangu hospitalini, akirudi yani mkimfikishako mume wangu atakuwa kule atasimamia, hata kama mkirudi sawa. Akakubali yule kaka, akabeba mwanangu na wanawake wawili, mke wa balozi wetu na mwanamke mwingine jirani yangu anaitwa Mama Abi, yule mama. Nikawaomba kwamba naombeni, kwa kuwa na nyie ni wanawake, naombeni basi mkaniangalizie mwanangu, maana nahisi hata maana nilihisi babake mwenyewe hii hali hawezi akaihende vizuri ya mtoto ninavyomuona. Naombeni kwa kuwa nyinyi ni wanawake kabisa, mmezaa mna uchungu, mkasimamie vizuri mwanangu apate matibabu, maana mume wangu hata kama ni gharama atatoa tu, lakini nahisi kwa kumuona tu ataanza tena kushituka. Lakini nyie kwa kuwa mmeshazoea kumtazama, basi mnisaidie kuzungukia yale matibabu. Wakakubali, wakakaa, wakaenda. Mimi nilikuwa nimewaambia kwamba wampeleke hospitalini kwa Izengo, ipo hospitali binafsi ya hela.
Kwa vipi?
Yaani hofu wangu upande wa usalama kwa kweli naona kama vile ni changamoto tu, maana nahisi yule mwingine mkubwa nianze kumpeleka shuleni na kumfuata. Haya, mkubwa naweza, mdogo nitakuwa naacha wapi? Yaani kiufupi hapo tu ndo sina majibu, nateseka tu moyoni mwenyewe, maana sina cha kufanya.
Jirani wa Mama Kazungu. Nilikuwa nimekaa hapo mlangoni, watoto walikuwa wanapika huko jikoni. Nilikuja kusikia tu mtoto anapiga kelele. Alipopiga kelele nikaangalia, nikaona mtoto ni kama anapigwa na mtu. Sasa nilipoangalia hivi nikaona yule mtu anakimbia. Ndio nikaanza kukimbia sasa. Mama Kazungu, mtoto huko amekueje? Naye mtoto anakimbia, Mama Kazungu naye akawa ametoka ndani. Tukabaki sasa kushangaa hapo, tunaona tu majeraha. Basi sasa tukaanza kupiga mayowe mayowe hapo. Kabidi tumchukue mtoto tukaenda naye hospitalini, akawa ametibiwa. Baadaye ndio akawa amepelekwa Geita, tukawa sisi tumerudi.
Hili tukio labda ni la ngapi kulishuhudia ambapo watoto wakiviziwa?
Yaani mimi ndio mara ya kwanza kabisa kuliona hili tukio.
Kwa jinsi ambavyo mnawafahamu hiyo familia na baada ya hili tukio kutokea, hofu yao ikoje ambavyo mnawaona kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli mama wa familia anaonekana na hofu sana moyoni. Hata jana ameshinda hana amani. Hapo tunaongea tunamwambia unajipa tu moyo, Mungu yeye yupo.
Ikifika nyakati za usiku hali ikoje?
Hamna, ikifika hadi wakati wa usiku naona hali yenyewe iko vizuri tu, naona wanaingia ndani wanafunga wanalala tu kama kawaida.
Nikapigiwa simu na jirani yangu akaniuliza, Baruza uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akasema kwenye eneo lako pametokea na tukio. Nikamuuliza kuna tukio gani? Akasema Mama Kazungu mtoto wake amekatwa na panga. Unaona? Basi nilipokuwa ninaenda sasa ikabidi nigeuze wananchi basi ikabidi nimtafute mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti nikampigia simu, Naye akaniambia tayari nimeshapata taarifa. Nikampigia mtemi wa sungusungu, akasema na sisi tuko hapa tunakuja. Baadaye wakaniambia wameshambeba, wameshampeleka wapi hospitali. Baadaye nikamtafuta babake, babake simu hakupokea. Baadaye tena nikampigia mke wangu simu na yeye hakupokea. Baadaye tena nikampigia tena jirani mwingine, akaniambia ameondoka na mke wako pamoja na mama mmoja hivi. Nikauliza wako sehemu gani, wakasema wameenda kwa Izengo hospitali. Sisi hapa kama mimi hapa kiongozi nilijaribu kumwambia baba yake mzazi, nikamwambia kwa sababu hao watoto wana vituo maalum, kwa hiyo mimi ninakuomba hao watoto wapeleke kwenye vituo maalum ili kusudi kwa usalama zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.